Na kuombeni wananchi tuwe watulivu. Sadaka hii watu wote wa maeneo tuliokusudia watapata, ipo ya kutosha. Mnaweza mkaona nimekuja magari machache hapa, lakini ipo ya kutosha na tumejipanga vizuri, na mwenyewe ameniahidi kwamba watu wote watapata vyakula hivi. Kwenye bahasha ameniambia, hanaambii kilichomo. Inshallah mtakiona, na nakuombeni mumtakie dua na Mwenyezi Mungu amjalie kila la kheri. La mwisho, nakuombeni sana tuendelee kuwaombea dua viongozi wetu. Tumwombee dua sana Rais wetu wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Mwinyi. Tumwombee dua sana Mama Samia, lakini tuiombee dua nchi yetu. Tuishi kwa amani, tushirikiane na tuweze kufanya kazi zetu kwa utulivu zaidi. Baada ya hayo, nakushukuruni sana wananchi kwa utulivu, na kushukuru sana ndugu yangu Saidi, lakini nawashukuru sana wengine nyote ambao mmetoka mbali kuja kuungana nasi katika hili. Inshallah Mwenyezi Mungu atakupeni baraka na inshallah mtakwenda salama na mtarudi salama kwenye safari zenu.
Kama unavyoona mtazamaji, katika mambo haya ya khairati tulipata baraka vile vile ya kuwa na Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar ndugu Hemed Suleiman Abdullah, ambaye kwa sasa amekabidhi naye hapa miongoni mwa sadaka hizi na ndo anaendelea na harakati nyingine. Basi endelea kuwa pamoja na sisi tukiwa tunaendelea na zoezi hili, mtazamaji mpendwa, mwanzo mpaka mwisho wa tamaman ya halal. Tulikuwa katika eneo la Chwaka na sasa tupo hapa Kichaka, na zoezi kama unavyoona ndivyo ambavyo linavyoendelea. Tunaye mama yetu hapa naye atatoa neno la shukurani kwa sadaka ambayo aliyokuwa ameipata. Naam.
Jina langu Mariam Shehe Bakari, nakaa Kichaka.
Ndiyo.
Shukurani kubwa, shukurani za dhati tunazitoa kwa msaada tuliopata.
Ndiyo.
Shukurani kubwa, Mungu amjalie huyo aliyetupa msaada azidi kuneemeka. Wito wangu kwa Waislamu wote tutoe shukurani za dhati kwa huu msaada tuliopata.
Unapokuja kuchukua sadaka hii uwe na polo zima ambalo la kutilia vile vitu vya kawaida, na unavyoona hii ni miongoni mwa item, unga huu wa ngano. Subhanallah, huyu bwana huyu. Huu ni unga wa ngano, polo zima hili anakabidhiwa mtu mmoja na ni lake peke yake, sio kama anakwenda kugawana. Alhabib mwenyewe ndio huyu hapa bwana, zuia mzigo wako.
Tunashukuru sana.
Naam, unajisikiaje sasa mara baada ya kukabidhiwa hii?
Ajisikia faraja tu, ajisikia raha.
Ndio.
Mwenyezi Mungu atujalie, ampe kila la kheri, atuzidishie kila baada hichi azidi kutupa chingine tunakoenda.
Amin ya rabbil alamin. Ndio. Amin ya rabbi. Basi sasa sana kila la kheri.
Asante.
Bahasha naona imenona bana.
Iko vizuri.
Asante. Asante sana.
Sawa.
Wow. Naam, walillahi alhamdu, tumempata hapa muhusika mwenyewe Sheikh Said Nasir Bopar, naye Atazungumza chochote. Karibu sana Alhabibu, uzungumze na mtazamaji kwa sasa katika zoezi letu hili. Naam.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Naam.
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kufika hapa kwa salama na amani na tukaanza kazi zetu alhamdulillah.
Naam.
Tunamshukuru Mungu na tunategemea kwenda vijiji labda leo vinne na kesho tutaendelea hapa mpaka Jumatano inshallah kwa uwezo wa Mungu.
Amin ya Rabbi.
Kwa hivyo mimi sina la kusema isipokuwa wananchi tuwe na ustahimilivu. Aliyepata mwaka huu inshallah kama tuko haya atapata mwakani, aliyokosa mwakani inshallah. Yani kazi tunafanya kama hivyo, leo kijiji hichi, mwakani kijiji hichi, tunakwenda kwa awamu, manake hatuwezi kuridhisha watu wote.
Ndio.
Naam.
Asante. Swala ambalo wanalozungumza baadhi ya watu na tunalojiuliza ni kwamba tunaona baadhi ya wengine inakuwa ni kidogo, lakini Sheikh Said Nasir Bopal umekuwa ukitoa item nyingi sana, na kama tulivyoona punde tu tumetoka kumpa mtu hapa polo la unga ngano na huku ana polo za item mbalimbali. Hili vipi katika hili?
Hii wallahi, unapompa Muislamu mwenzako sadaka, ukimpa moja basi nasema Mwenyezi Mungu anaweza kukupa zaidi ya 100, kwa sababu tunaona tumeanza kidogo kidogo, leo karibu miaka 20, lakini kila siku tunaongeza ile eta mwenyewe.
Ndio. Naam.
Ni kweli tunaongeza na hatupotezi.
Ndio. Naam.
Hichi tunachokitoa ndio cha kwetu, tulichonacho sisi mfukoni mwetu sio chetu.
Ndio.
Tunachokitoa chochote tunachokitoa ndio cha kwetu.
Ndio. Tumeanza wapi na tunatarajia kumalizia wapi katika safari hii?
Wallahi leo tutamaliza vijiji kama vitano, yani Kichaka, Chwaka na Mtangani, alafu taenda nafikiri Ngezi, taenda na Matuleni, alafu taendelea kesho vijiji vingine pia inshallah.
Ndio. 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 Naam.
Tunategemea kama vijiji 15 kwa uwezo wa Mungu biidhnillah.
Asante sana.
Nashukuru sana mtangazaji.
Asante sana, shukrani.
Asante. Shukrani.
Malizia hapa tulipo sasa. Tunaelekea katika kijiji kingine, ni Bandika Bandua katika kisiwa cha Pemba hapa katika mambo haya ya khairati. Endelea kuwa pamoja na sisi mtazamaji mpendwa. Safari sasa tunaondoka hapa Kichaka kuelekea sehemu nyingine huko Matuleni na kwengineko mbalimbali. Basi endelea kuwa pamoja nasi mtazamaji mpendwa, mimi ni Watamaman. Tunahakikisha hatua moja baada ya nyingine. Inshallah tuwe pamoja mtazamaji mpendwa, tukiwa tunaendelea na msafara wetu katika mambo haya ya khairati inshallah.